Habari ya saizi, mambo vipi? I think uko poa. Leo bana, tutakuwa na darasa letu ambalo tunaenda kumix vocal kwenye FL Studio. Unajua? So, yeah, vocal zetu hizi hapa. Yeah, hizi hapa vocal zetu na beat yetu hii hapa. Yeah, hizi bana hii ni project ya vijana wangu huko, wanafunzi wa form 6 wanafanya graduation. Kwa hiyo walikuwa na wimbo wao huu hapa, wamerekodi wakiwa huko, mkoani, wakanitumia kwa producer kule, akawapigia ya beat ya temporary, yani ya muda, kwa sababu walitaka kila kitu wafanye huko. Kwa hiyo walinitumia, nikawapigia beat hapa, nikawafanyia mixing na mastering ya vocal zao. Unaona bwana, hizi hapa. Ya, kwa hiyo nakukaribisha hapa ni Shine Studio, sorry, Shine Studio. Da, hey, makubwa haya. Sasa sorry, hebu nipunguze vitu kwanza. Okay. Yeah, Shine Studio, hizi kazi tunazifanya sana. Basi leo naona leo ni leo, utanisamehe bure tu. Hizi kazi tunazifanya sana, kwa hiyo nikukaribisha nawe kama una project yako, tunafanya kwa uaminifu mkubwa. Hii kazi tayari nishatuma na shughuli wameifanya Jumamosi. Ya, Jumamosi iliyopita ya juzi. Kwa hiyo sasa nikasema okay, acha leo nikuonyeshe namna nilivyofanya. Hii ni project yangu ya pili kuposti hapa, ila zipo nyingi tu ya vocal kwenye FL Studio. Nyingine nishapost, ipo iko chini huko, unaweza ukascroll utakutana nayo. Kwa hiyo basi, kama wewe ni mgeni huja subscribe, nakukaribisha kufanya hivyo ili uweze kuwa mwanafamilia. Unaona bwana? Ya, ukihitaji plugin zozote zile unazohitaji basi utazipata kwa uaminifu mkubwa sana. Ya, vitu kama hivyo. Namba yangu ipo hapo chini nimeweka. Ukihitaji wewe nipigie tuweze kuongea vizuri na kuweka mambo sawa. Yeah. Nikukaribisha kusikiliza sasa kwanza, afu then tuta continue.
Wakati mwingine twatafakari ukuu wako Bwana, mpaka twashangaa, twajua ulikotutoa ni mbali, wewe Yesu we. Twashukuru kwa kutufanya kama upendavyo, sio kwa akili zetu sisi, ila ni kwa neema yako tu, ni kwa neema yako tu. Akili zetu zinapoishia ndipo naanzia Bwana. Ni neema yako tu, ni neema yako tu. Akili zetu zinapoishia ndipo naanzia Bwana.
Oh, asante
Asante Yesu kwa wema wako.
Baba yangu, wewe ni mwema,
Twashukuru Baba kwa ukuu wako.
umetufanyia mema ye.
Umetuinua kutoka chini mavumbini,
Oh, oh, oh.
Wewe
Umetung'arisha kama dhahabu.
asante Yesu,
Asante Yesu kwa wema wako.
tunakushukuru Baba.
Twashukuru Baba kwa ukuu wako.
Wewe Yesu, wewe Yesu,
Umetuinua kutoka chini mavumbini,
umetufanya
umetupandisha viwango vingine.
wewe Yesu,
Adui zetu
umetung'arisha.
umetung'arisha kama dhahabu.
Hey.
Wapo wengi sana waliotabiri misiba yetu, lakini mpaka sasa tu hai. Wengi walinena mabaya juu ya elimu zetu, kutukatisha tamaa sisi katika maisha yetu. Walisema tutafanikiwa, ila umetuinua, umetufanikisha Yawe. Ni wewe, ni wewe, hakuna mwingine, ni neema yako.
Yeah, bwana mambo ni mazuri sana kama unavyosikia hapo. Yeah, hii kazi ishatoka wenyewe. Yeah, kila mtu ashapata chake, wao washapata chao na mimi nishapata changu. Unajua eh? Hakuna kitu kizuri kama uaminifu bwana. Yeah. Unasikiliza mfano kuna hapa unasikiliza hiyo, umesikia hiyo solo guitar, utasema ni ya mkononi, yani ile ya live.
Wapo wengi sana.
Sawa, lakini huwezi amini. Mizi solo nachoraga, yani nazipanga mwenyewe hapa kwenye FL Studio. Sawa. Hii biti nitakuja kuionyesha tutorial yake nilivyopiga. Kwa hiyo kikubwa subscribe channel hii hapa. Yaani hapa kuna vitu vingi sana wewe ambavyo unaweza ukajifunza, yani vikakusaidia sana. Yeah. Vitu kama hivyo. Mimi mara nyingi tutorial zangu mimi huwa sipigi kinanda cha nje, nachola. Yaani maanake namsaidia yule ambaye hana kinanda cha nje. Alafu wengine wanaamini kwamba bila kinanda cha nje huwezi kupiga biti nzuri. Unapiga biti. Yaani mtu asikwambie. Unapiga biti nzuri sana kabisa yani. Unajua? Yaani mzungu katosheleza everything. Kwa hiyo ni wewe tu yani na bidii yako. Alafu ni simple sana, simple kweli yani.
Adui zetu.
Hatuna cha kukulipa
Hatuna cha kukulipa, hatuna cha kutoa kwako, ila ni mioyo yetu ya sifa.
kwako ila ni mioyo yetu.
Okay, sasa nilichofanya kwenye vocals hapa nilipani hapa hapa, sawa? Hii sauti ya kwanza ya manake unaona 1 2 3 4 5 6 ziko sita. Manake hao walinipigia kabla hawajaanza kurekodi, kwa nikaongea na producer wao kwanza anitengenezee track sita kwa kila sauti, sawa? Lengo hizi mbili zinakaa center. Kwa tukiangalia pani ya hapa ni hii hapa, siko center hizi mbili. Umeona? Haya, hizi umeona nimepani 44 left hiyo hapa flight nikaenda 44 tena, sawa. Haya, hii hapa nikaenda mpaka 75 na mwenzake right 75 vile vile. Yaani usitofautishe, kuwa makini.
Kwa sauti zote ya pili 1 2 3 4 5 6, ya tatu 1 2 3 4 5 6. Kwa nilichofanya nilizipani kwanza zenyewe. Okay, before sijapani nilizikunja, yani kuzishusha hizo wave, kwa sababu hii mic iliyotumika hapa pia si nzuri. Sawa bwana, ilikuwa na wave zimechanua sana, kwa nilizi highlight nikazishusha, sawa, kuondoa zile hash. Okay? Yeah, kwa hiyo baada ya hapo nikapani, nimemaliza kupani hivyo, karangi tu base hivi kama hivi fresh. Yeah. Hizi hapa, yeah, okay. Hizi nikatengeneza group sasa. Sawa, group nikazitengenezea hii sauti ya kwanza nikaiweka kwenye group namba 4. Hivi namba 4. Sawa eh? Zote namba 4, 6 zote hizi zilie kwenye namba 4. Hawa soloist niliweka kwenye namba 2. Umeona? Soloist hawa. Okay. Haya. Kuna hawa hapa ba nini? Tunasema sijui nini, wale wakuwa na upambiza wale. Yaani kama huyu hapa.
Kwako
Ila ni mioyo yetu,
ila ni mioyo yetu.
Kama hivyo. Huyu na huyu niliwaweka kwenye namba 3. Sawa hivyo.
Kwako ila ni chini mavumbini, umetupandisha viwango vingine.
Oh, oh, oh.
Yako tu, akili zetu zinapoishia, ndipo naanzia.
Yeah, kama ndio hivyo. Nafikiri umenielewa sasa. Kwa hiyo nikaja sasa kwenye mixer yangu. Kwenye mixer yangu huku. Haya. Hizi ni solo. Hizi. Okay, acha
Akili zetu zinapoishia, ndipo naanzia Bwana, ila ni kwa neema
yeah, I able to change kwanza. To change color. Sorry. Change color, change color. Imeingia moja kwa moja. Change color. Color yake huyo ni huyu hapa. Nataka wafanane. Sawa, manake hizi ni zile solist, alafu hizi ni zile za kupambiza, okay? Yeah. Yes.
yako tu, akili zetu zinapoishia, ndipo naanzia Bwana, ila ni kwa
Sasa ambacho huwa nafanya kwenye FL Studio, kwanza group zetu hizi hapa. Hii ni sauti ya kwanza, sauti ya pili, hii sauti ya tatu. Sawa, zote zinalia, maanake sauti ya kwanza zinalia wote wanalia hapa, sauti ya pili wote wanalia hapa, alafu then wote wanalia hapa. Umeona? Nikishamaliza sasa kuweka rangi ili nijue natengeneza nini group lingine ambalo ni la sauti zote. Sawa? Yaani manake trick nyingine huku. Sawa.
yako tu, akili zetu zinapoishia, ndipo naanzia Bwana, ila ni kwa neema yako tu, ni kwa neema yako tu, akili zetu zinapoishia, ndipo naanzia Bwana, ni neema
Sawa, hapa sauti ya kwanza ukishaifanya kama hivi utasikiliza ambaye yuko juu zaidi ya mwingine. Sawa?
yako tu, akili zetu zinapoishia
Ili uweke level. Kwa nilicho kitu ndio kitu nilifanya. Uzuri wa hapa sasa anaweza kawa hapa aliimba sawa na wengine, hapa sauti yake kama imeongezeka. Kwa hiyo unakata tu unapunguza. Sawa? Unashusha kiano, unakuja hapa, hii hapa, hii. Unashikilia, unashusha. Sawa? Either kama hapa ilikuwa chini, unashikilia unapandisha. Okay?
yako tu, akili zetu zinapoishia, ndipo naanzia
Sawa? I think umenielewa sasa.
yako tu, akili zetu
Baada ya hapo hizi nikatengeneza group lingine ambalo ni la sauti zote ambazo ndo hii moja, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo nilichofanya, unakuja hapa kwenye kimshale kama hivi pa, una right click. No, ukisha highlight kama hivi pa, unakuja kwenye ile track husika, una right click, unachukua mfano ukifanya hivi. Acha nikuonyeshe mfano huko. Mfano hivi, unataka sasa ije hapa, unakuja kwenye hiki hapa, una right click, then unakuja hapa kwenye route to this track only. Ukibonyeza pam, maana yake kinacholia hapa kinakuja kulia na hapa. Sawa, umenielewa sasa? Ndio kitu nilichofanya hapa. Una right click hapa, una nini? Una highlight, then unakuja hapa una right click, unachukua ile vile ambavyo nimekuelekeza, itakuja italia hapa. Sawa?
Yako tu, akili zetu zinapoishia ndipo
Unaona? Ukizima hapa maana umeikata.
ni kwa neema yako tu, ni kwa
Sawa? Ndio kitu nilichofanya kwa hizi group zote, nikaja na hii nikaisendi hapa, nikaja na hii nikaisendi hapa. Kwa hiyo wote hawa wanalia hapa.
yako tu, akili zetu
Ukifanya hivyo umewakata. Sawa.
tu, akili zetu zina
Lengo la kufanya hivi ni kukataa kwamba hapa uweke maplagi kete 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 tena uje maplagi, unafanya sasa project yako inakuwa nzito, alafu mwisho wa siku hizi plagi, nikwambie kitu ambacho hujui, ukizijaza hapa ujaze hapa ujaze na huyu, then baadaye huku, yani kadi unavyoweka hapa uweke na hapa, baadaye hizi plagi zinakuwa zinaleta sintofahamu yani, unaona. Baadaye kwenye mastering kule unaweza ukafanya mandazi kule, unaona, unaweza ukajikuta ukakutana maandazi ya kutosha huko yakakuchanganya. Sawa. Kwa ndo kitu nilifanya hapa hapa. Sawa. Haya, nilivyomaliza hapa nikatengeneza effects za reverb na delay. Sawa. Kwa hiyo nilichofanya hizi hapa ndo sauti zote nilizisend, sawa, kwenye delay na nikazisend kwenye reverb. Okay? Nitakuelekeza kwenye reverb niliweka na nini. Sawa. Haya, kwenye vocal sasa nilivyo mix. Umeona simple simple way. Sawa?
yako tu, akili zetu zina
Niliweka hii hapa. Sawa, CLT 2 kwa ajili ya kuzifanya kuziboost, alafu then sababu niliweka kwenye hapa kwenye compressor, ina tabia kuzifanya za chini zipande juu, za juu zipande zishuke chini, yani vitu kama hivyo. Sawa.
yako tu, akili zetu zinapoishia yako tu, akili zetu zinapoishia, ndipo naanzia Bwana yako tu, akili zetu zinapoishia
Unaona ukiizima, tukiwasha, unaona ukisikiliza,
yako tu.
yani ukiizima hivi utasikiliza tu, utaona kuna ambazo ziko juu alafu nyepesi, ila ukiwasha hii zinajaa, maanake tayari zimekuwa leveling. Sawa
Yako tu, akili zetu zinapoishia, ndipo naanzia Bwana
sawa. Okay, nikaweka hii
yako tu, akili zetu
sawa, NS1 kwa ajili ya kuondoa zile noise, nikapunguza kiwango cha 4.3. Sawa, 4.3, yani maanake hapa ndo nilipoona imezifanya ziwe cool.
yako tu, akili zetu zinapoishia, ndipo naanzia Bwana, ila ni kwa neema.
Okay. Ya, ukiangalia hapa nilipunguza kidogo kuondoa zile, sababu ikiwa too much ina tabia ya kula vocal hii. Ya, inakula vocal kabisa.
Zinakuwa zinaingia zinatoka, zinakuwa zieleweki yani. Okay, after that nikaweka doubler kwa ajili ya kuzifanya ziwe zichanue, so and this soft, sawa, kitu kama hivyo. Kaadjust hapa kidogo na hapa nikaacha kama ilivyo, then kaja na hapa nika boost kidogo kupata ile mafuta mafuta.
Yako tu, akili zetu
Tukiizima
yako tu, akili zetu zinapoishia ndipo naanzia Bwana.
okay, tuongeze kidogo.
Yako tu, akili zetu zinapoishia ndipo naanzia Bwana. Ila ni kwa neema yako tu, ni kwa neema yako tu, akili zetu zinapoishia
Sijui kuna kitu naelewa, yani kunakuwa kama kuna kamtelezo fulani hivi, ulaini fulani hivi, yani vocal zinakuwa sio ngumu.
yako tu,
Okay, nikaweka hii hapa equalizer simple.
yako tu, akili zetu zinapoishia ndipo naanzia Bwana. Ila ni
Yeah, nikakata low hizi za low zinalia kama kwenye kibuyu bu, unazikata hizi sababu kuna unazipandisha, unakuwa unasikiliza zinapobuma unazishusha, sawa. Na hapa kwenye maeneo ya low mid hapa ya kuna mafua mafua, na hapa kwenye mid fulani hivi hapa ndo zilikuwa zinachoma kabisa. Sawa, kwenye high mid hivi nikazikata hizo, ila tu usikate sana, utakuwa unakata kuendana na kile unachokisikia kinataka ukate sana au kidogo, sio? Umenielewa?
yako tu, akili zetu zinapoishia ndipo naanzia Bwana. Ila
Yeah, nikaweka hii CLA vocals stereo, sawa, stereo. Yeah, I think nilichukua, sijachukua preset, ilikuwa kama ilivyo, niliseti tu, nilicheza na hii delay kidogo na reverb kwa ajili ya kuifanya tu iendelee kwa ya kupata nafasi ya kutosha. Then nikaja kwenye pitch kwa ajili ya kuitanua, sawa, kutanua. Ya, hii compressor ndo ikawa hivyo kwa ajili ya kuzifanya ziwe, yani ziwe yani sijui nisemaje, inazifanya vocal zinasimama, yani zinakuwa na msimamo fulani hivi, sawa, zinasimama kabisa, haziyumbi, yani zinatokea, sijui umenielewa, sawa. Treble hii ni kwa ajili ya kuongeza ile stereo, sawa, stereo, yani tuseme, tunaweza kusema kama distortion hii hapa, yeah. Distortion hapa kwenye bass nikapunguza kidogo, usimalize kabisa, utamaliza hata vocal yenyewe. Okay,
yako tu, akili zetu
tukizima
yako tu, akili zetu zinapoishia ndipo naanzia Bwana. Ila ni kwa neema yako tu, akili zetu zinapo
tukiwasha, simaona zimekuja, yani ujue zimeletwa na nini na hii hapa kwenye compressor, sawa. Ipandisha kiwango cha 4.6, so unaona tukishusha,
yako tu, akili zetu zinapoishia ndipo naanzia Bwana. Ila ni kwa neema yako tu, ni kwa neema yako tu, akili zetu zinapoishia ndipo naanzia Bwana. Ni neema yako tu, ni neema yako tu, akili zetu
yeah, unaona kikubwa tu hizi plug, don't put too much, utaharibu kila kitu, sawa.
yako tu, akili zetu zinapoishia ndipo naanzia Bwana. Ila ni kwa neema yako tu, ni kwa neema
Yeah, nikaweka hii hapa sababu ukisikiliza
yako tu, akili zetu
baada ya kuweka hizo plug na nini na nini, unajua hapa kuna tumezikata hapo Tumechanua na nini, equalizer maneno unajua. Kwa lazima kuna vocal ambazo zitaathirika fulani hivi. Kwa hiyo kaweka compressor hii hapa ya SSL bass compressor. Ya compressor moja nzuri sana. Yani hii ni ndo compressor ambazo yani kwangu mimi yani that's it, original. Yani hii ni original kwenye SSL. Sawa. Ya, hapa nikachukua nikaweka namba 11.6 kwenye threshold. Sawa. Nikaja kwenye ratio nikacheza nayo mpaka hapo. Nikaja kwenye attack nikashuka. Ya, nikaja kwenye release pia nikacheza nayo. Unakuwa unasikiliza, usicheze chezeshe nayo tu basi. No. Kwenye makeup nikaongeza kidogo. Yeah.
Yako tu, akili zetu zinapoishia ndipo naanzia Bwana, ila ni kwa neema
Sinasikia tukiizima
yako tu, akili zetu zinapoishia ndipo naanzia Bwana.
Sinasikia zimejaa, yaani ukikata zinakuwa kama zina pea pea.
Yako tu, akili zetu zinapoishia ndipo naanzia Bwana, ila ni kwa neema yako tu.
Sawa. Haya mambo yanahitaji uwe na sikio zuri. Yeah, kwa hiyo after that nikaja nikaweka hii. Where are you? Sorry. Hiki hakijatumika wala nini.
Yako tu, akili zetu zinapoishia ndipo naanzia Bwana, ila ni kwa neema yako tu, ni kwa neema.
Yeah. Umeona eh? After that sasa nika connect kwenye sababu before
Yako tu, yako tu, akili zetu zinapoishia ndipo naanzia Bwana, ila ni kwa neema yako tu, ni kwa neema yako tu.
Sawa, utahakikisha vocal zako zimekuwa clean. Yaani unapokuwa unasema kwamba tayari umemaliza kumix, unatakiwa usikilize kwa makini sana.
Yako tu, akili zetu zinapoishia ndipo naanzia Bwana.
Yeah, kuna hii pia niliweka. Sawa, nikapandisha 7 kwenye high, kwenye low nikapandisha namba 4. Sawa, so tukizima
Yako tu, akili zetu zinapoishia ndipo naanzia Bwana, ila ni kwa neema yako tu.
Sawa, kuzifanya ziwe laini.
Yako tu, akili zetu zinapoishia ndipo
Kadri unavyopandisha hizi ndo unazifanya zizidi kuwa yani ziwe na mafuta mengi, yani ziwe shine sana, utakuja uharibu sababu imekuwa too much.
Yako tu, akili zetu zinapoishia ndipo naanzia Bwana.
Yes. So ukishajiridhisha sasa kwamba zimekuwa clean, zimekuwa glue, ndo utaweka hizi bazi zako za hizi effect za reverb na delay. So mara nyingi mimi huwa naanza na delay. Yawaza naanza na delay.
Yako tu, akili zetu zina
Yeah.
Yako.
Kwenye delay niliweka delay 3. Delay nzuri sana hii. Sawa.
Yako tu.
Sawa.
Yako tu, akili zetu zinapoishia.
Yeah, umesikia? Okay. Niliweka delay alafu nikaiwekea na equalizer. Lazima ufanye hivi. Usipofanya hivi maanake delay yako itasambaa. Unaona, itasambaa chumba kizima, mambo yatakuwa ni mvurugu.
Yako tu, akili zetu.
Umeona? Kwa hapa inakusanyika inakuwa cut.
Yako tu, akili zetu zina.
Lakini kitu kingine niliweka hii. Nilikuja hapa kwenye compressor, sawa? Yeah. Kwenye compressor hapo. Then yeah, acha nikuonyeshe kitu. Let me show you something. Yes, umeona? Yeah, imenipa nani kidogo kwa sababu sikuwahi kufanya hivi kabla. Nilikuwa na, yani nimezoea kufanya kwenye Cubase, kuside chain hizi nini? Hizi delay na reverb kwenye vocal. Sawa bwana. Lengo la kufanya hivi ni delay itokee baada ya vocal kuisha. Sijui umenielewa. Yaani zisi delay wakati anaendelea kuimba, zinakuwa ni vurugu. Kwa tutakosa, inafanya unakosa clean vocal. Sawa. Kwa hiyo lakini kija hapa uta right click hapa. Hapa itakuonyesha group zako zote. Sawa. Umeona sauti zote, insert 3, solo na nini. Sawa. Kwa wewe mfano hapa sisi tupo hapa kwenye hii, tunataka sasa tufanyie hizi vocal zote. Kwa tukija hapa tutachukua limiter yetu, utaikuta iko hivi. Utaingia compress hapa, then utakuja hapa uta right click, utachukua sauti zote pa. Sawa? Zitakuja namba hapa. Kwa hiyo weka moja tu hiyo hiyo. Sawa. Ukishaweka hii sauti zote pap, tayari hii umeipa kazi. Mpaka hapo tayari umeipa signal kwamba wewe hapa upo kwa ajili ya kufanya kazi hii. Umeona?
Yako tu, akili zetu zinapoishia ndipo naanzia.
Yeah. Yaani hapa sasa, then ukimaliza hapo unakuja kuseti hapa. Umeona hapa mimi nimeweka dB 21 hii threshold. Nikaja kwenye nil. Sawa. Hizi side chain za reverb, delay huwa zinacheza na threshold na nil. Sawa, ambayo ndio ratio. Sawa. Kwenye compressor za wave bundle zimeandika zenye ratio kabisa. Sawa, ndio hizi unacheza nazo hizi. Sawa. Hizi ndio za kucheza nazo hizi.
Yako tu, akili zetu zinapoishia. Yako tu, akili zetu zinapoishia ndipo naanzia.
Yeah, tacheza na hii threshold. Sawa. Ndio kiwango, ndio yani kadri unavyocheza nazo unakuwa unasikiliza. Ndio maana nimesema uwe na sikio. Sawa? Kwa ndio kitu nilichofanya hapo.
Yako tu, akili zetu zinapoishia ndipo naanzia.
Nikaja kwenye reverb. Nikaweka Valhalla verb. Sawa? Kaseti kidogo. Yeah, kidogo tu. Hapa nikaja nikakata zero. Yeah, na hizi high kidogo. Sawa. Yeah, nikaweka equalization tena. Umeona?
Yako tu.
Yeah, kwa ajili ya kuidhibiti, kuizuia isisambae. Na hapa pia nikaweka hivyo hivyo hivyo. Side chain sauti zote kwa ajili ya nini? Ya reverb.
Yako tu, akili zetu zinapoishia ndipo
Ya kipimo nikaweka tu kile kile. Kikakaa fresh.
yako.
Manake wakati wanaimba reverb huisikii. Sawa. Utasikia kwa mbali. Ila wanapokuwa wamenyamaza sasa ndo pale reverb inaposikika. Ndio maana ya kuside chain.
Nishaelekeza hata kwenye kick na bass ni hivyo hivyo. Kick ikiingia bass inakuwa kama inabonyea, sawa. Kick ikitoka ndo bass unaisikia inatoka kabisa, sawa. Ila kwa sikio la kawaida kawaida huwezi kuelewa, lakini pale kitu kilishafanyika kikubwa, sawa.
Yako tu, akili zetu zina
Sinaona, eh?
yako tu, akili zetu zinapoishia ndipo naanzia Bwana, ila ni kwa neema yako tu, ni kwa neema yako tu, akili zetu.
Tutafaniki. Wapo wengi sana waliotabiri misiba yetu, lakini mpaka sasa tu hai. Wengi walinena
Yeah. Yes. So nilichofanya hapa niliweka CLA kama kawaida. CLA 2A kama kawaida. As usual, kama kawaida hizi hapa. Yeah, sema hapa kwa reverb nilitanua kidogo
katika maisha yetu, walisema
na bass nikapunguza kidogo. Yaani ni almost hizi hapa. Kilichoongezeka ni nini? Hii hapa Soother 2 na masuala ya tatune. Tatune hii hapa niliweka kwenye harmonize, niliweka yote. Hapa kwenye natural vibrato nikaweka kiwango hicho cha 2 ratio 2.0. Sorry. Huku kwenye retune speed nikaweka 10.
katika maisha yetu, walisema tutafanikiwa.
Key waliimba C. Sawa. Scale nikaweka chromatic. Kakaa poa tu. Then nikamwekea soprano.
Katika maisha yetu, walisema tutafanikiwa, ila umetuinua, umetufanikisha Yawe. Ni wewe, ni wewe, hakuna mwingine, ni neema yako Baba. Oh, wapo wengi sana waliotabiri katika maisha yetu, walisema tutafanikiwa, ila umetuinua, umetufanikisha Yawe. Ni wewe, ni wewe, hakuna mwingine, ni neema yako Baba. Oh, wapo wengi sana waliotabiri
Unaelewa sasa vizuri kwenye kazi ya hii. Hapa ndo imesikika vizuri. Kule kwenye vocal nyingi huwezi kuweka too much, yani nyingi sana utaharibu. Sawa, sababu ni nyingi, ila kiwa mmoja unamkadiria tu fulani hivi.
katika maisha yetu, walisema tutafanikiwa.
Naona vocal iko vizuri, lakini kuna kitu kimekosekana kile cha kushine, unajua.
Katika maisha yetu, walisema tutafanikiwa, ila umetuinua, umetufanikisha ya.
Sawa. Sawa, umenielewa? Hizi ni
Katika maisha yetu, walisema tutafanikiwa, ila umetuinua, umetufanikisha Yawe. Ni wewe, ni wewe, hakuna mwingine, ni neema yako Baba. Oh, wapo wengi sana waliotabiri misiba yetu, lakini mpaka sasa tu hai. Wengi walinena mabaya juu ya elimu zetu, kutukatisha tamaa sisi katika maisha.
ya, hii ni Soother tu. Hapa mimi nilitumia kama de-esser, okay? Nilikuja hapa nikachukua, kaingia kwenye nini? Kwenye vocals.
Zikaja preset hizi hapa. Unaona? Kuna clean up nini na nini, vitu vingi. Nikachukua hapa hii hapa D S and that's that by Bob Mark. Sawa, nikachukua preset hapa kwa ajili ya kutumia kama Deezer. Okay?
Katika maisha yetu walisema tutafanikiwa, ila umetuinua, umetufanikisha Yawe. Ni wewe, ni wewe, hakuna mwingine, ni neema yako Baba. Oh, wapo wengi sana waliotabiri misiba yetu, lakini mpaka sasa tu hai. Wengi walinena mabaya juu ya elimu zetu, kutukatisha tamaa sisi. Katika maisha yetu walisema tutafanikiwa, ila umetuinua, umetufanikisha Yawe. Ni wewe.
Ila ni kwa neema yako tu.
Hatuna cha
Cha kukulipa, hatuna cha kutoa kwako, ila ni mioyo yetu.
kwako Yesu, ila ni mioyo yetu. Oh, acha tusifu, maana Bwana
Umeona hapa utabidi upunguze hapa, uta control hapa. Sawa, kwenye hizi hapa zisijae, zikijaa full inakuwa too much. Sawa, utafanya settings hapa.
hatuna cha kukulipa,
Sawa.
hatuna cha
Cha kukulipa, hatuna cha kutoa kwako, ila ni mioyo yetu ya sifa.
kwako Yesu, ila ni mioyo yetu. Oh, acha tu,
Acha tuimbe.
Okay. Baada ya hapo nikawa nimemaliza kabisa kabisa, nikaja kufanya mastering. Sawa. Mastering yangu nilifanya na huyu jamaa pendwa anaitwa Master Plan. Yeah, huyu jamaa ana preset hizi hapa zote hizi, kwa mimi na uchukua tu hapa, fix the mix, ni hatari. Yeah. Kwenye hapa kuna loud, kuna wide, hapa niliongeza kidogo na hapa niliongeza kidogo. Yes. Vingine unaacha tu kama vilivyo.
hatuna cha
Cha kukulipa, hatuna cha kutoa kwako, ila ni mioyo yetu
kwako Yesu, ila ni mioyo yetu.
Umeona, tukipunguza tukiikata kabisa yani, unajua?
Hatuna cha
Cha kukulipa, hatuna cha kutoa kwako, ila ni mioyo yetu.
kwako Yesu, ila ni mioyo. Hatuna cha
Cha kukulipa,
Yeah, kwa hiyo sorry. Manake wakati unafanya mixing unashauriwa vitu visiwe juu sana, vikiwa juu sana vitakuchanganya baadaye. Sawa. Ukifanya mastering, unajua mastering ni kitendo cha kuziboost. Kwa ukiboost kama wakati ambapo zilikuwa ziko juu. Sorry. Kwa utajikuta unafanya mandazi. Sasa hatuhitaji mandazi kwenye kazi. Kufanya vitu vyako vikiwa viko bei ya chini kabisa. Usifanye bei kubwa. Sorry bwana Tania. Visio na sauti kubwa.
hatuna cha
cha kukulipa,
Si unasikia kama hapa?
hatuna cha
cha kukulipa, hatuna cha kutoa kwako, ila ni mioyo yetu.
kwako Yesu, ila ni mioyo.
Yaani ukiwa unafanya mixing zako kwenye sauti ndogo ya kawaida kama hii, na kuhakikishia utatoa ngano safi kabisa yani. Utatoa vitu vizuri.
Hatuna cha
Cha kukulipa,
Na kitu kingine unatakiwa na uhakika wa plug za mastering unazo nzuri, sababu unajua inapokuwa na sauti ndogo kama hivi, uwe na uhakika kwamba ukiweka master yako mziki utajaa, yani mziki utaeleweka. Sawa.
hatuna cha
cha kukulipa,
Kwa nikaweka sasa hii hapa.
Hatuna cha
kukulipa, hatuna cha
Unasikia mziki ulivyo boost. Ukiboost kama hivyo na zilikuwa kwenye sauti ya kawaida ndogo, utajikuta unapata mziki mzuri sana. Sawa, mziki mzuri. Si unaona hata hizi knobs zake hizi hawa huyu wala hata sijahangaika nazo, ziko pale pale. Okay, hawa nilipunguza kidogo kidogo.
Hatuna cha
kukulipa, hatuna cha
Yeah, then nikaweka compressor na limiter. Okay.
Hatuna
Kwa ajili ya kulimit hapa kwenye namba 3 mwisho.
Hatuna cha
Yeah, nikaja kwenye compressor. Compressor nikacheza na threshold, kashuka kiwango cha has 1.3 dB. Nikaja kwenye threshold nini ratio, nikacheza nayo mpaka 100% nil. Yeah. Kaja kwenye ratio nikacheza nayo tena kiwango fulani.
Hatuna cha
kukulipa.
Hizi ataki hizi nikaacha kama zilivyo na nini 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 sijui hayo. Kwa nikaachana nako.
Hatuna cha
kukulipa, hatuna cha kutoa kwako, ila ni mioyo yetu,
ila ni mioyo yetu.
Maana kama yani ukiwasha mziki unatulia, ukizima
Hatuna cha
kukulipa, hatuna cha kutoa,
ukiwasha
Hatuna cha
kukulipa,
yani mziki haumizi.
Hatuna cha
kukulipa, hatuna cha kutoa kwako, ila ni mioyo yetu,
ila ni mioyo yetu.
Yeah, after that hiyo kwenye kuexport nikapunguza, yeah, nikapunguza fulani hivi.
Hatuna Hatuna cha
Yeah. Punguza mpaka 6.5. Okay.
Hatuna cha
Yeah, ili kupata
Hatuna cha
umeona hapa ukiexport hata iwe biti kama hapa inagonga mpaka nyekundu ni tatizo.
Hatuna cha
Ukumbuke hapa tulishawekea limiter namba 3, but kuna zile peak, zina peak, sawa, itabidi uhangaike nazo hapa, lakini ukiexport ikiwa hapa
Hatuna cha
kukulipa,
kula kiweka kwenye hayo maamplifier yao na nini vitu gani, huo muziki wa nje ule kinasikika ni chepesi, alafu mandazi. Kwa hiyo unapunguza huku, ukipunguza huku kuna vitu umeondoa zile hash. Kwa hiyo wanapoweka kwenye mziki wao ule mkubwa, yeah, watapata kitu kizuri. Sawa, ndio maana hivi vitu vinakuwa na master nyingi. Sawa, tukianzia hapa, hii ni volume ya vyombo vyote. Sawa, hii pia ni volume ya vyombo vyote. Kule tena kwenye amplifier za kule wana volume tena. Sawa, kwa hiyo wala usihangaike na masuala volume, ukaliboost lika bam, itakuwa tatizo.
Hatuna.
Na hii beat wakati naitengeneza, kwa kuwa nilijua tu kwa ajili ya vocal, wakati naifanya mastering sikuikaza sana, kwa sababu nilijua hapa tena kuna mastering nyingine. Okay?
Hatuna cha
kukulipa, hatuna cha kutoa kwako, ila ni mioyo yetu,
ila ni mioyo yetu. Hatuna cha
kukulipa, hatuna cha kutoa kwako, ila ni mioyo yetu,
ila ni mioyo yetu.
Acha tuimbe, acha tusifu, uliyoyatenda kwetu makubwa
Acha maana Bwana kwako Bwana
mioyo yetu.
Yeah, Ziko hivyo. Kwa hiyo sasa hebu tusikilize kaka kipande ka mwisho, then ndo tumeshaagana hivyo jamani. We subscribe tuweze kuwa pamoja. Kuna project pia inakuja nzuri sana wiki ijayo Jumatatu. Yeah. Na namba yangu nimeweka hapo chini. Ukiwa na shida yoyote utanipigia, tutaongea. Yes, ukiwa na project ya vocal iwe imefanyiwa kwenye Cubase yoyote, Studio One, FL Studio, we nipe hizo kazi nafanya kwa uaminifu kabisa kabisa kabisa. Kikubwa ni kufuata utaratibu ambao upo uliowekwa na ofisi. Yeah, karibu. God bless you.
Kwako Bwana
Mioyo yetu ya sifa. Acha tuimbe, acha tusifu, uliyoyatenda kwetu
acha tuimbe, acha tusifu kwetu Bwana makubwa.